La pili ni upendo. Upendo ni kila kitu. Upendo huvumilia, upendo husamehe, upendo hauna chuki.
On the mic, MC Kato Kisha.
Lakini upendo huu unatakiwa upaliliwe kama maua, unatakiwa umwagie maji ndiyo yaendelee kuwepo. Na upendo ni hivyo hivyo. Unapoanza upendo unakuwa hauna shida sana, lakini mbele ya safari, kutokana na mikwaruzano na misuguano, upendo unaweza kayeyuka. Unatakiwa upaliliwe. Utapaliliwa kwa sala kwanza, namba moja, lakini pia kwa nyama ya ulimi. Nyama ya ulimi maana yake nini? Maneno matamu, samahani, nimekosa, asante,
On the mic, MC Kato Kisha.
my darling, karibu darling, nampokea, anakuja na mizigo, unamdakadaka, anaona kwamba ananipenda darling. Kwa hivyo haya maneno ya ulimi yanadumisha ndoa, na tuendelee kuwa nayo mpaka siku ya mwisho. Kwa hivyo upendo, uvumilivu, kusameana, kusaidiana ni mambo muhimu katika ndoa. Binadamu ulipo una roho na mwili.
On the mic, MC Kato Kisha.
Mwili miaka 70, 80, 100, 100 wanakuzoa na kugeuza, unatamani uende, unawasumbua. Lakini roho haifi. Ndio maana nataka uitunze sana roho, kwa sababu haifi. Ina sehemu mbili za kwenda kutokana na matendo yako. Inakwenda jehanamu au motoni, au inaenda mbinguni. Wewe unachagua mwenyewe kwa hiari yako, kwa matendo yako, unataka kwenda wapi? Unataka kwenda motoni, unataka kwenda mbinguni. Lakini roho itabaki milele, haitapotea. Kwa hivi mwanangu, katika maisha chunga sana roho yako kuliko mwili.
On the mic, MC Kato Kisha.
Na hiyo inatokana na kusali, sali sana. Kiingereza anasema the family that prays together stays together. Familia inasali pamoja ndio inadumu, inadumu pamoja. Kwa hivyo sala hiyo namba moja.
MC Kato Kisha baby.